Pamoja na kutumia supplements ambazo zina folic acid ama zinc kwa wale ambao wanategemea kupata ujauzito au wale ambao tayari ni wajawazito, kuna jambo la muhimu sana la kulizingatia ambalo ni matumizi ya dawa nyingine. Kama mtu huyu ambaye anakwenda kutumia folic acid anatumia dawa fulani fulani nyingine, kuna uwezekano kukawa na mwingiliano kati ya ile folic acid ambayo anatumia pamoja na hizi dawa nyingine ambazo anazitumia. Na bahati mbaya ni kwamba kuna baadhi ya dawa ambazo mwingiliano huu unakwenda kusababisha level ya folic acid ama folate katika damu kushuka chini. Kwa hiyo hata kama mtu anameza ile quantity ambayo ni recommended, ambayo kwa mfano kwa folic acid ama hii ni vitamin B9 tulisema ni 400 mpaka 500 microgram, lakini as long as anatumia dawa fulani fulani nyingine, kuna ambazo zinaweza zikakishusha kile kiasi kikaenda chini kuliko ambavyo ilitegemewa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wewe ambaye unategemea kuwa mjamzito au ambaye ni mjamzito tayari, ukahudhuria kliniki kwa wakati, alafu ukaeleza dawa zote ambazo unazitumia ili wataalamu waweze kuangalia kama kuna mwingiliano. Mfano tu wa dawa ambazo zina mwingiliano na hii folic acid ni pamoja na carbamazepine, ambayo hii ni dawa inayotumika kwenye tatizo la kifafa na matatizo mengine kadha wa kadha, lakini kubwa ni hilo. Hii ina tabia ya kwenda kushusha kile kiasi cha folic acid katika damu ama folate katika damu. Kwa hiyo kama mtu anatumia supplements itabidi either aongezewe dozi ile ya folic acid, ama kama ni issue ya kupata mimba, wataalamu wanaweza wakakaa wakaangalia kama wanaweza wakacheza na muda kidogo pale wa kupata hiyo mimba, kama hayo matibabu ni ya muda mfupi. Japo mara nyingi matibabu haya kwa sababu ni epilepsy, mara nyingi ni condition ambayo matibabu yake yanachukua muda mrefu. Kwa hiyo wanaweza wakafanya assessment tu wakaona uwe unatumia folic acid maybe kwa dozi ambayo ni kubwa zaidi, kwa sababu hii dawa nyingine unayotumia inakwenda kushusha hicho kiasi, na hii itasaidia sasa kile kiasi ambacho kinatakikana kwa ajili ya kutengeneza seli za mtoto ambaye atazaliwa akiwa na afya bora kiweze kufikiwa. Hiyo ni moja ya dawa. Dawa nyingine ambayo ina mwingiliano na hii folic acid katika damu ni dawa inayoitwa cotrimoxazole, ambayo wengi wanaifahamu kama septrin. Vile vile ni dawa ambayo inatumika kwa ajili ya kutibu conditions mbalimbali ikiwemo magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria, na inakwenda kuzuia tu synthesis ya hizi folic acid folate kwa bakteria kwa ajili ya kutengeneza ile ukuta wa seli ya bakteria. Lakini kuna some studies zimeonyesha kwamba hii ina uwezo wakati mwingine wa kuaffect pia seli za binadamu. Kwa hiyo inaweza ikaenda ikaathiri kile kiasi cha folate katika damu, kwa sababu inashughulika pia, inaweza ika cross ikaenda kwenye seli za binadamu. Kwa hiyo kama mtu anatumia hiyo cotrimoxazole ama septrin na ana plan kuwa mjamzito, ni vizuri akacommunicate hiyo taarifa ili wataalamu waangalie ni nini cha kufanya, kama wanaweza wakampa dawa nyingine, kwa sababu kuna options nyingi zinaweza zikafanyika kwa sababu target inajulikana, kinachotakiwa kutibiwa ni kitu fulani. Sasa kwa sababu mtu huyu either ni mjamzito au ana plani kuwa mjamzito, basi wanaweza wakaangalia alternative nyingine au wakaongeza ile dose ya folic acid. Yes, na mfano mwingine wa mwisho kwa leo ni dawa inayoitwa methotrexate. Pia hii inatumika kwenye matibabu ya saratani sana sana, na hii inapotumika pia huwa inakwenda kushusha kwa kiasi fulani ile level ya folate katika damu. Kwa hiyo na kama kuna mama au dada ambaye anategemea kuwa mjamzito na ana condition ambayo inamsababisha atumie methotrexate, ni vizuri akawasilisha hizi taarifa kwa mhudumu wake wa afya ili waweze kuangalia ni nini cha kufanya. Hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba ile mimba ambayo inakwenda kutungwa inakuwa na afya njema na mtoto atakayezaliwa basi anakuwa na afya ama siha njema vile vile. Kwa hiyo katika kuangalia yote haya kuna vitu ambavyo vinafanyika. Wataalamu wanaweza wakaamua pia wakupe mbadala badala ya kutumia hii folic acid ambayo maybe inaweza ikawa affected na hizi dawa, unaweza ukapewa dawa nyingine. Kuna dawa inaitwa folinic acid, kwa hiyo inaweza ikatumika hiyo badala ya hii folic acid ambayo haitakuwa interrupted ama haitakuwa na interaction na hizi dawa ambazo nimezitaja. Hiyo ni mifano tu michache, lakini swala la muhimu zaidi hapa ni kwamba kwa wewe ambaye unategemea kuwa mjamzito au ni mjamzito tayari, hakikisha unakwenda kliniki, hakikisha unakutana na wataalamu wa afya na unawapa taarifa za kutosha, especially kama unatumia dawa nyingine zozote, ili wao waweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa ajili ya afya ya ujauzito wako, afya yako na afya ya mtoto ambaye atakwenda kuzaliwa. Ni jambo la muhimu sana, kwa sababu unaweza ukawa unatumia hizo dawa nyingine halafu umekwenda umetumia hiyo folic acid ama umetumia FEFO kama wengi wanavyofahamu, lakini kumbe kuna kitu kingine ambacho kinasababisha ile folic acid iendelee kuwa chini, na sio dawa pekee yake, kuna vitu vingine pia, kwa sababu utakapokwenda kwenye vituo utapimwa, wataangalia parameters, utaangalia kwenye damu parameters mbalimbali ziko kiasi gani, ikiwepo na hiyo level ya folate. Kwa hiyo wataalam watapima parameters mbalimbali kwenye damu kama kiasi cha red blood cells, kiasi cha zile seli nyekundu za damu ambacho hicho pia kinakuwa affected na kiasi cha folic acid ambacho mama huyu anapata. Kwa hiyo hizo pamoja na vitu vingine vingi unaweza vikaonyesha kwamba kuna nini kinatakiwa kifanyike kwa huyu mjamzito ili kumsaidia aweze kuwa na levels za hivi vitu kwenye damu ambavyo ni vya muhimu ambazo ziko recommended kwa ajili ya kudevelop ujauzito ambao uko sawasawa na uko na afya njema ambao utakuja kupelekea kuzaliwa kwa mtoto ambaye ana afya njema, ambaye hatakuwa na matatizo kama hayo tuliyoyaona ya spina bifida, anencephaly na vitu vya namna hiyo. Mtazamaji wa PDK Generation, na kusihi sana kwa ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, tafadhali bonyeza subscribe hapo chini, na kama umependa makala hii usisite kulike, na kama kuna mtu ambaye unafahamu kwa namna moja au nyingine anaweza asipate makala hii, unaweza ukabonyeza hapo kwenye sehemu ya share, halafu ukashare naye, ukakopi tu hiyo link and then utashare naye katika platform ambayo mtu huyo anapatikana. Inaweza ikawa WhatsApp, inaweza ikawa Telegram au any other platform ambayo unaweza ukapaste hiyo link na yeye akaipata kwa ajili ya kupata elimu hii ambayo tunaiweka katika channel hii ya PDK Generation, hususan katika makala hii. Tukutane katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa.